Karibu sana katika fainali ya CECAFA Kagame Cup 2026, uwanja wa Amahoro, Kigali, Rwanda. Na moja kati ya marefari bora kabisa Omar Abdulkadir Artan kutoka Somalia. Nani anachukua? Nani anachukua ndo hii? Hawa vijana wa Rayon Sports, timu ya wananchi hapa Rwanda. Kikosi cha Rayon Sports chini ya kocha Francis Christian. Kwa pale mwamuzi ni Omar Abdullah Atan Abdulkadir Atan kutoka Somalia. Kikosi hicho cha Gor Mahia, Bani Omondi yuko pale. Tano kutoka kwa makocha wa timu zote mbili. Kamen Herman Junior ndo anakwenda kukanyaga boli na ameanza kwa Rabona kick. Mechi imeshaanza, uwanja ni Amahoro, Kigali, Rwanda. Fainali ya CECAFA Kagame Cup. Hakuna mtu, nafasi, cheza goalkeeper vizuri kabisa Bani Omondi Odhiambo. Iradukunda Eli weka ndani kule katika nafasi nzuri, cheza goalkeeper. Ni kona. Ilikuwa hatari kweli kweli. Tazama Iradukunda alivyocheza, deep save nzuri sana. Inazungushwa nyingine tena katika hatari ule Kamen. Bado mpira umekwenda goalkeeper, ni foul. Alikwenda kuchezewa foul goalkeeper Bani Odhiambo. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Ni mpira mrefu ule. Anakata nafasi nzuri, mkwaju umekwenda nje. Walikuwa kwenye hatari ya kuruhusu bao. Tazama hii, alipiga fyongo ile akaichapa, ni Kamen Herman Junior. Shimimana Emmanuel kwenye pressure ile, Nshuti Didier Nshuti na mwenzie wote wamepotezana maboya. Tazama kilichotokea. Didier Nshuti hakuwa na uamuzi sahihi mbele ya goalkeeper wake Mangale na kadhalika. Inaweka pembeni sasa kule Sherifu Sirengo. Sirengo nje kutoka katika engo ambayo goalkeeper Gor Mahia walikuwa vinara wa kundi A wakiwa na alama 6. Sirengo Sharif anaweka pembeni sasa kule, anakata Sakari, anampunguza tena. Wow, Sakari alichokifanya ni bure kabisa. Alipunguza wa kwanza, Luke akamfinya akakubali, kaa hapo lala subiri, akamfinya mwingine, mpe na kibao kaka, lakini alichokifanya Kimiimana. Alpha Chris Onyango ekampira ndani kule, oh! Kwa 0 katika michezo hatua makundi, alama 9 wakamaliza. Walikuwa ni topa, waliongoza. Shimimana sasa, Shimimana weka cross ndani kule, bro! Kamen Herman Junior anauliza hapa vipi? Walete, walete, walete! Gor Mahia Kogalo amedua. Amahoro ni ya blue sasa, the Blues of Rwanda. Hiyo mbaya, Gor Mahia wanasikia kelele za wananchi wa hapa Rwanda, wanasikia shangwe kubwa la mashabiki, ni full house Amahoro. Tazama namna ambavyo walikwenda. Shimimana Emmanuel akapiga cross kwa mtindo wa V. Kamen Herman ni magical touch, touch ya maajabu, mguso wa maajabu, anawatanguliza Rayon Sports. Gor Mahia Kogalo wanakufa hapa Amahoro. Anasema nawasikia, nawasikia wananchi wa hapa Rwanda. Ibrahim ampoteza mpira ule. Gor Mahia anajaribu mpira umekwenda kule, umemchomoka goalkeeper, anachomoka tena kwenda kucheza. Ilikuwa shuti la moto na mashabiki wanakubali.
Ilikuwa ni mashine moja chini chini imepigwa. Mike onekana kama scoreboard inavyoonekana pale juu. Goro anashambulia, mpira umekwenda nje kule. Goal kick. Ijaribu ile Ebeneza Boad. Ebeneza alipokea mali kama anapiga, kaitulia kwanza, afa akatandika, mashine imekwenda nje. Attempt nzuri sana. Tazama muonekano wa usiku katika jiji maarufu, jiji zuri lenye raha. Iradukunda Eli. Iradukunda Eli weka kona nzuri ndani. Wow! Unawezaje kusema hili bao pengine la kawaida, lakini mwamuzi anasema hapana, anakataa mwamuzi. Ni nini kilitokea? Tuone hii. Ilipigwa na Iradukunda, anajaribu sasa kuingia Odhiambo Koti, mwamuzi anasema ni kona, kujaribu kutafuta bao kabla ya kumaliza kipindi cha kwanza. Cheza golikipa, mpira umemtoka, unamzunguka. Sharifu weka cross ndani kule, kona, ameutoa mpira ule Ishimweli. Wakati huo dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika, watu wamejaa kweli kweli, ni full house ya Amahoro. Karibu sana, asalamu alaikum. Uwanja ni Amahoro. Anajaribu kuingia ndani kule, Sirengo kudadadadadek, mwana ukome anaruka somersault. Sharifu Sirengo mrembo anatamani aliye haelewi. Hizo sauti kali ambazo unazisikia ni mashabiki wa Gor Mahia, wengine ni wa Apere ama APR. Muuaji ni Sharifu Sirengo, mpira mrefu ule, ball control, ball technique, ball balance, what a hit! Wow, control imekaa kambani. Dande Junior angefanya nini? Fainali inaanza upya, fainali inaanza upya. Dande Junior amemind kweli kweli, lakini ni Sharifu Sirengo akaambia tulia, somersault. Wow, wow, 1-1. Sharifu Sirengo, Sirengo weka cross ndani, kuzungusha mpira ule umekwenda kwa goalkeeper Dande Junior. Piga mpira mrefu ule, Nana Tawayo, cheza goalkeeper Bani Omondi. Wow, what a save! Wakati wa mwamuzi Omar Abdulkadir Ata anaambia tulia, aliingia kwa nguvu sana Sirengo, ye na wawili atawachota na kuwamaliza. Anapenyeza pasi, mpira bado huko kwenye hatari, jaribu kucheza, mpira umekwenda nje. Ilikuwa ni hatari sana. Alpha Chris Onyango amepiga nje, wamekamatwa pakubwa na Gor Mahia. Sasa wanashambulia, Muhoza anaweka ndani kule, anajaribu kuteleza pale, mpira bado, cheza mpira ule, akamwambia umeushika, weka hapo. Tambwe Ngongo ile, Tambwe Ngongo, pasi imefika nzuri, Asifua Ebeneza anajaribu kuingia sasa, Ebeneza nani nako, oho! Anaikata Sirengo, mpira umekwenda nje.
Hiyo hapo Sharifu Musa Sirengo. Dakika 30 za nyongeza, nafasi nzuri sasa hii inawekwa cross ndani kule, nani anaikuta bana chapa, oh, afadhali kwa Rayon Sports. Enoch Momanyi Machaka, ilipigwa cross, Charles akajaribu kuucheza akashindwa kuweka vizuri. Enoch Momanyi, mpira ukaenda nje ya lango na anapiga hii, tusubiri Shimima na cheza goalkeeper Bani Omondi Odhiambo. Dakika 90 zimemalizika, hakuna mshindi, 1-1. Lawrence Ocheng ameingia, 1-1, extra time. Didi Nshuti cheza mpira mrefu sasa kumtafuta Kamen, nafasi nzuri sasa ile anaichapa! Inawezekanaje? Inawezekanaje? Yani amefanyaje fanyaje? Kivipi yani? Muhoza Daniel. Haya ni maajabu ya Mahoro. Inafungwa bao lenye hadhi ya nyota 5. Lile ni kumbato la mahaba. Mashabiki wanashangilia Muhoza Daniel. Pasi ndefu ile, mpira ukadunda. Wow! Acrobatic kick. What a goal! Amescore kwa viwango vya dunia. Ulimwengu wa soka unashuhudia bao kali, bomba kali ya maajabu kutoka kwa Muhoza Daniel, the Blues of Rwanda. Sio kwamba wanagombana, ni kushangilia kwa furaha. Inawekwa ndani kule, cheza goalkeeper, ni finger save. Dakika 15 za mwamuzi, mashabiki ni shangwe na vigeregere. Zile 15 za mwisho sasa zimerejea kwenye njia. Sasa pasi ya chini chini kule, ameanguka mpira bado uko uwanjani, anapiga kibao kata, lakini anaitandika mpira umekwenda juu. Nafasi nzuri sasa, jaribu kuweka ndani, anapiga side net. Gol mfungaji wa bao la pili alitaka kutikisa tena kibuyu cha asali cha Gor Mahia, alitaka kulamba asali. Weka pembeni sasa, Sirengo anawekea sasa Asifua Ebeneza, cheza goalkeeper Dande Junior, utamwambia nini? Alijaribu mbali ile, watu wanaikubali fainali jinsi ambavyo Boris cheza mpira ndani. Mechi kali sana hii imechezwa, fainali bora, timu zimetupa mechi nzuri ya fainali. Mwamuzi asema ni foul, ameshafika pale, anachomoa umeme, kadi nyekundu kule Dar es Salaam Tanzania, na Tanzania nzima wanasema amekula umeme. Mvutano ni mkubwa kweli kweli, dakika zikiwa zimeshakatika, walikwenda kucheza na kupambana. Tambwe mwamuzi, kwa maana ya tafsiri ni kwamba amempiga mchezaji mwenzie Leslie. Alichokifanya Leslie ni kumtegea Tambwe aweze kuingia kwenye mtego wake. Leslie Otieno, mwamuzi amemuonesha kadi nyekundu Tambwe Ngongo. Bado wachezaji wa Rayon Sports ni kama hawakubaliani na walichokitazama. Boli endelee, bila shaka itaongezwa dakika moja kwa maelekezo. Tambwe Ngongo kadi nyekundu inamiminwa ndani kule katika nafasi, anakwenda kucheza goalkeeper Dande Junior. Finali inakaribia kumalizika, dakika 2 zimeongezwa. Huyu ni class kubwa ya kuchezesha boli, anaitandika ile, lakini mpira umekwenda nje, anasema ameushika mpira ule. Gor Mahia wanahitaji kupambana dakika hizi za mwisho.
Ali wanaona kabisa anakwenda kuchukua ubingwa. Oh, wow! Ni Rayon Sports, ni machampions wa CECAFA Kagame Cup, imeshinda ubingwa huu kwa ushindi wa 100%. Ni mechi moja tu wameipeleka dakika 100. Kigali ni ya blue, the Blues of Rwanda. Rayon Sports, timu ya wananchi hapa, wamefanya maajabu. Uwanja umezimwa taa kusherehekea ubingwa wa Rayon Sports.
Karibu Gasto Online TV, nyumba ya habari na michezo. Usisahau kubonyeza subscribe. Je, unafanya biashara au unatoa huduma? Wasiliana nasi kwa namba hii hapa. Asante kwa kuwa nasi.